Kama wizara ni kuupitia upya mkataba huu na kuangalia maeneo ambayo yanalalamikiwa kwamba ni maeneo yana matatizo. Na bahati nzuri nataka niliarifu bunge lako, maeneo hayo yamepitiwa na bodi imefanya kazi nzuri, taarifa yao wameikabidhi kwangu, na sisi kama wizara tunaifanyia kazi kuona mapungufu yoyote ambayo yamebainishwa, tukae mezani tuone namna ya kushughulika nayo. Lakini pamoja na mapungufu, mkataba huu umeiwezesha Tanzania imekuwa mojawapo ya nchi za kwanza Afrika, ikiwemo Rwanda na visiwa vya Shelisheli, kuhama kutoka mfumo wa utangazaji wa analojia kwenda digitali mwaka 2012. Ni kupitia huu mkataba nchi yetu imepata sifa na heshima ya kuwa nchi ya kwanza. Lakini ya pili, mwaka 2015 Startimes walishinda tuzo ya kimataifa ya World Quality Commitment ijulikanayo kama Golden Quality Award, ambayo hii ni heshima kwa nchi yetu. Ya tatu, mwaka 2016 Startimes imeshinda tena tuzo ya European Society Quality Research ambayo watakabidhiwa Juni mwaka huu jijini Brussels, Ubelgiji. Tunadhani hii bado ni faida kwetu. Startimes imeajiri zaidi ya Watanzania 400 katika nafasi mbalimbali. Startimes imesajili wateja takriban milioni 1.2. Lakini Startimes walikarabati jengo la ghorofa 5 ambalo kwa sasa wanailipa TBC pango lake, kwa sababu kuna watu wanasema kama vile TBC hawapati chochote kabisa. Maeneo waliojenga vituo vya kurushia matangazo wamekodi kutoka TBC kwa sababu wao hawakuwa na maeneo. Maeneo mengi waliojenga ni maeneo ya TBC, kwa hiyo wanailipa TBC. Lakini nasema, nataka nikiri kwamba yako maeneo yanayolalamikiwa, na sisi kama serikali tuliagiza bodi, bodi imepitia mkataba na kwa kweli wameleta ripoti nzuri, na ripoti hiyo tunaifanyia kazi, na baada ya muda tutachukua hatua za kuboresha baadhi ya maeneo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja ya mwisho pengine kwa sababu muda umeisha. Kuna hoja nzuri ilitolewa na kambi ya upinzani, hoja ya kuangalia namna ambavyo tutahifadhi historia yetu. Lakini niseme kwa awamu sasa tumekuwa na mradi wa kuweka kumbukumbu ya ukombozi kusini mwa bara la Afrika, na Tanzania imepewa heshima ya kuwa mwenyeji wa mradi huo. Na katika bajeti tunaomba mpitishe hapa, kuna pesa tumeomba kwa ajili ya kuweka kwenye mradi huo. Mradi huu ni mkubwa, unahusisha nchi za kusini mwa bara la Afrika, na kwa sababu Tanzania ilishiriki katika harakati za ukombozi wake, wa ukombozi wa hizo nchi, tukapewa heshima hiyo. Tunasaidiwa na wenzetu wale, lakini pia na kuna mashirika ya kimataifa ambayo nayo yanaingiza mkono wake kusaidia kuhakikisha mradi huu unatekelezeka. Kupitia mradi huu tumeanza mazungumzo ya kuona namna ambavyo tutaufanya huu mradi pia utrickle down kwenye nchi yetu, ili tuwe na uwekaji wa kumbukumbu mzuri, na hasa kumbukumbu za ukombozi na kumbukumbu nyingine ambazo zitalisaidia taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie kwa kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge. Niwahakikishie hoja zenu ambazo sikuzigusa zitaletwa kwenu kwa maandishi na kila mbunge atazipata. Tutazifanyia kazi na naamini mtapitisha bajeti yangu. Safari ijayo tukija, tunakuja kuripoti namna tulivyofanya vizuri. Kwa vyovyote vile, safari ni hatua. Turuhusuni tupige hatua katika safari hii njema tunayoianza, na naamini mtaturuhusu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa muda wako. Asanteni sana. Naomba.